Haina mkono mchango kwenye eneo hilo, lakini inawezekana wakawa na mchango. Kama postmortem report hazitoki, kama PF3 hazitoki, definitely kesi itakaa mahakamani muda mrefu. Kwa hiyo wote kwa pamoja tushirikiane tuhakikishe kwamba tunawatendea haki wa Tanzania na kesi ziweze kwenda mbele zaidi. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, jukwaa hili kwa mujibu wa sheria linatakiwa likae mara mbili kwa mwaka kwa mujibu wa sheria, na wajumbe wote hawa waliotajwa kwenye sheria hii ni vizuri na ni lazima wahudhurie. Sasa mimi siwapangii mkae lini na saa ngapi. Tunachohitaji mkae, mlete ripoti zenu. Kwa nini mkoa wenu umezidi uhalifu? Lazima mtuambie, na mtuambie muje na mkakati wa kuhakikisha tunaondoa tatizo hilo la uhalifu kwenye mkoa wenu, kusudi kama kuna mambo yanawashinda huko yaje sisi kwenye Haki Jinai Taifa tuweze kuyafanyia uamuzi, na yale ambayo yanahitaji masuala ya kisera tutakuja kwako Katibu Mkuu Wizara kwenye ile jukwaa la mawaziri ambalo liko chini, limeundwa kwa mujibu wa kifungu cha 27 kifungu kubwa A, ili yaweze kuamuliwa alafu tuweze kwenda mbele. Lengo ni kuhakikisha kwamba Watanzania na wanadamu wote walio katika nchi yetu wanatendewa haki na taifa linasonga mbele na amani inatawala. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, baada ya sasa, kutokana na hayo, kwa sababu sisi kazi zetu Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ni kupambana na uhalifu, tulikuja na dira ambayo tunaiona iko sahihi na ndio tunayoitekeleza. Tunasema haki, amani na usalama kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Huwezi kuwa na nchi na maendeleo bila kuwa na amani, huwezi kuwa na maendeleo bila kuwa na haki au kuwa na usalama. Sasa haya majukwaa yote niliyoyataja, lengo lake ni kuja na strategic na planning nzuri na mikakati ya kuhakikisha kwamba mikoa walipo au wilaya walipo wafanye mipango itakayosaidia mikoa hiyo au wilaya hizo kuendelea kuwa salama, wananchi waendelee kupata haki, ili sasa wilaya hizo au mikoa hiyo ipate maendeleo na hatimaye taifa kwa ujumla tupate maendeleo. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, tulibaini Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwamba hayo hatuwezi kuyatimiza sisi peke yetu, na ndio maana kwenye dhima ya ofisi tulisema tutafanya kazi kwa karibu na kwa kushirikiana na wadau wa ndani na nje ya nchi ili kuhakikisha kwamba haki, amani na usalama vinatawala. Bahati nzuri maono tuliyokuwa nayo kuanzisha hayo yamekuja kuakisiwa au kuwa reflected kwenye sheria. Ndio maana sasa unaona yanaundwa haya majukwaa. Ofisi ya Taifa haiwezi kufanya peke yake, itafanya na hao wengine. Kwa hiyo kwenye mkoa, kwenye jukwaa hili ambalo tutakuomba baadaye ulizindue, mwenyekiti wa jukwaa la mkoa ni wakili wa serikali au mwendesha mkuu wa mashtaka mkoa, yani RPO. Wajumbe wengine ni msajili wa mahakama kuu, kuna mjumbe kutoka ofisi ya TAKUKURU ambaye ni mkuu wa TAKUKURU mkoa, sio mjumbe, yani mkuu wa TAKUKURU. Na sheria inataja kwa position, kwa cheo, sio mwakilishi. Na nitaomba tu mtakapokuwa mnahudhuria vikao msitume wawakilishi, waje watu wenye madaraka, wenye nyadhifa hizo kwenye ofisi yenyewe. Kuna mkuu wa magereza mkoa, kuna mtu mkuu regional coordinator of community service, mtu ambaye anashughulika na masuala ya ustawi wa jamii mkoa, mwenyekiti wa bodi ya parole kwenye mkoa, mtu wa social welfare ya mkoa ambaye ni regional social welfare ya mkoa, mwanasheria aliyoko kwenye ofisi ya RAS, mfawizi kwenye ofisi ya mkemia mkuu wa serikali na RCO mkuu wa upelelezi mkoa, ambaye kwa mujibu wa sheria yeye ndiye atakuwa ni katibu wa jukwaa.
Kwa hiyo yote hawa lazima waungane, lakini kwa mujibu wa sheria hii, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, jukwaa hili bado lina uwezo wa kumuita au kumwalika mjumbe mwingine yote yule kwa jinsi watakavyoona inafaa. Kwa mfano, tunazo kesi za kubaka, tunazo kesi za mauaji. Kesi ya mauaji utahitaji uthibitisho kama kifo kile ni cha kawaida au ni kifo kilichosababishwa na mtu. Kwa hiyo utahitaji ripoti ya daktari, postmortem report. Lakini mtu amebakwa au amefanya nini, utahitaji ile PF3, polisi form namba 3, inajazwa na madaktari. Sasa wale ni watu muhimu ambao wakati mwingine kama hamtashirikiana nao, kesi upelelzaji unaweza kachelewa kwa sababu tu postmortem haipo au PF3 haipo au imejazwa vibaya. Kutokana na haya sasa, jukwaa hili linalo wajibu au jukumu la kuhakikisha kwamba wanakaa kwa pamoja kwenye mkoa, washirikiane kwa pamoja, wapange kwa pamoja mikakati jinsi ya kupambana na uhalifu kwenye mkoa au wilaya zao.
Na moja ya maeneo tuliyopewa ni kuhakikisha tunatenganisha masuala ya mashtaka kutoka kwenye ofisi alikokuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Lakini la pili ni kuhakikisha hizi ofisi zinasimama na kutekeleza matakwa ya katiba na sheria kama ulivyolitaja Mheshimiwa DPP. Sasa serikali ya awamu ya tano katika kulifanya hilo ndiyo ilipelekea kuja na Government Notice 49 uliyoitaja ya tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2018, ambayo kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali tulipata ofisi kuu tatu. Moja ni ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, tuliiboresha zaidi ili itekeleze majukumu yake ya kuishauri serikali vyema kwenye masuala ya kisheria.